Awali ya yote ninaomba nimshukuru mkurugenzi wa huduma za wanafunzi, nimshukuru stafu wote wa kurugenzi ya huduma wanafunzi, Mheshimiwa Rais na serikali yako. Niwashukuru pia waratibu wote wa idara mbalimbali ambao wameshiriki kuandaa mashindano haya. Lakini zaidi ya yote ni washukuru wachezaji. Wachezaji oye! Kwa sababu hao wanaoandaa wanaweza wakaandaa, lakini nyinyi msicheze. Na msipocheza basi mashindano hayapo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kucheza. Lakini kabla sijaendelea, naomba niseme jambo moja. Mwaka huu wameshinda idara gani? Aha. Unajua ni kwa nini mwaka huu kama wameshinda wamekuwa special? Unajua kwa nini? Kama unajua njoo sema hapa. Ngoja niwafumbulie kitendawili. Chuo hiki kilianzishwa mwaka gani? 1975. Kwa hiyo walioshinda leo mwaka huu ndio wameshinda katika hitimisho la miaka 50 ya chuo. Kwa hiyo 50 years anniversary mwaka huu inaendana na hao walioshinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwaka huu tunatimiza miaka 50 na tutakuwa na matukio mbalimbali. Na mashindano haya ndiyo yameanza. Kwa hiyo nafikiri huko mbele hawa ndugu walioshinda leo, Mheshimiwa Rais, pamoja na ili kombe watakalopewa, inabidi ile siku ya kuhitimisha miaka 50 wapewe zawadi nyingine ya miaka 50. Baada ya kusema hayo, ninachojua ni kwamba mnajiandaa na mitihani, na tumefupisha hotuba na vitu vingine ili muende mkajiandae na mitihani, sio jamani? Tunajua michezo inaenda pamoja na masomo, sawa? Wasema nini na dawa? Kazi na ehe. Kwa hiyo naamini kabisa michezo hii imetuwezesha pia kujiandaa vizuri kisaikolojia na kuweka mentally tuko fiti kwa ajili ya kuendelea na mitihani. Sasa baada ya kusema hayo, ninaomba tena niwapongeze sana kwa ajili ya maandalizi na michezo, na niseme tu mkurugenzi, mimi niko tayari kutoa zawadi. Asante sana.
Jina naitwa William Wilhelm Mvungi, ni waziri mkuu serikali ya wanafunzi Soniti awamu ya 39.
Sawa sawa. Leo mmetamatisha ligi ya Interclass. Zawadi zimetolewa. Kama waziri mkuu, yale malengo ambayo mlikaa chini kwenye uandaaji wa hii ligi yametimia mpaka sasa?
Na ukiangalia kwa 100% ametimia, kwa sababu toka maandalizi mpaka siku hii ya kilele ni kama tulivyosema kwamba haijawahi kutokea. Kweli haijawahi kutokea. Mashindano mwaka huu 2025 yalikuwa ni kipekee sana. Hivyo umeona bingwa ameweza kupatikana kwa haki kabisa. Kwa hivyo mafanikio yamepatikana kwa 100%.
Sawa sawa. Kwa wanafunzi ambao labda hawajashiriki kwa namna moja ama nyingine, una kipi cha kuwaambia kuhakikisha msimu unaofuata wa ligi hii wawepo tena sehemu ya hichi ambacho kimepatikana leo?
Naam, tunawasa sana waweze kujitokeza kwa sababu michezo ni afya, michezo pia ni vipaji. Hivyo ushiriki wao ni kujenga afya, lakini pia wanaweza kupata platform. Ukiangalia kama siku hii ya leo tumeweza kualika watu mbalimbali ambapo wameweza kuja hapa kushuhudia wanafunzi hao wakionyesha vipaji vyao. Hivyo wakijitokeza wataonekana na mwisho wa siku wataweza kujipatia ajira.
Cha mwisho cha kuambia wadau ambao wako nje ya chuo hawafahamu kama NIT kuna vipaji vingi vya soka, netball na michezo mingine ambayo imechezwa.
Mimi napenda tu kuwaomba kwamba once pia tunavyoandaa event yoyote ya kimichezo waweze kusogea karibu ili waweze kujishuhudia wenyewe. NIT tuna vipaji vingi sana, mbali ya mpira wa miguu, nadhani nimeona kuna netball, basket, volleyball, lakini pia ukiangalia pia mmeona kuna baadhi yao walikuwa wanaimba, tunaona muziki humo kutosha. Kwa hiyo kuna vipaji vya aina mbalimbali. Hivyo tunaomba wadau wengi waweze kusogea karibu ili waweze kuona vipaji na waweze kuwapa support ili waweze kufikia malengo yao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pokea mgeni rasmi, naomba tusindikizwe na muziki kwa chini. Lakini waziri wa michezo naomba usogee karibu na meza kuu. Waziri wa michezo popote ulipo anasalimia pale. Asante sana, asante studio. Basi kwa wakati huu tunaweza tukaketi. Asante sana studio. Asante studio, tunaweza tukaketi meza kuu, lakini wakiwa wanafuata picha na naibu mkuu wa chuo upande wa fedha mipango, na timu zilizofungua ndio timu ambazo leo zimemalizia mashindano haya. Walianza kufungua logistics pamoja na shipping.
Mambo yetu mbalimbali katika Interclass yetu, lakini sio hao tu, tupo na Leonardo hapa, naendelea kumpigia kula Leonardo katika kipengele cha comedian katika
Basi tukiwa tunamsubiria mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaomba sasa tuendelee na performance.
Kwa zile timu ambazo zimeshinda, namaanisha mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi, kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, lakini pia kwa
Mchezaji mlinda mlango bora wa kike ambaye ni Priska Disma Mbelele, na baada ya hapo atakuja mfungaji bora ambaye ni Betha Ditram Ndigo. Asante sana. Mariamu Isa Ramadhani mchezaji bora wa kike, popote ulipo Rose Masawe. Hapo au jiandae mfungaji studio. Asante studio. Baada ya mpira mchezaji chipukizi mpira wa wanaume, lakini pia golikipa bora baada ya mfungaji bora aje
Mwakilishi team captain,
team captain
njoo chukue tuzo yako.
wa logistics, namba wawakilishi wachezaji wenzako. Tuokoe muda kidogo. Huyo ni team captain wa logistics. Baada ya hapo tunaenda.
Safi kabisa.
Asante. Asante. Okay, huyo ni mfungaji bora Betha Ditram, lakini pia mlinda mlango Priska Disma Balele, netball mlinzi bora Mary Mlaki. Mary Mlaki, namba sogea. Hao ni mbuzi wawili kwa ajili ya mshindi namba 2 mpira wa netball. Mshindi namba 3 utapata mbuzi mmoja na si mwingine. Lakini mshindi namba 1 ni engineering. Engineering utapata medali wachezaji wa mpira wa kikapu. Mshindi namba 2 BBA kama mpo. Mshindi namba 2 BBA.
Zinaendelea kuweka mambo sawa.
Changanya. Kachanganya. Yuko valishwa medali sio.
Asante sana hao bwana walikuwa pamoja na engineering. Wakati huo mshindi namba 1 watakuwa ni BBA, BLTM plus BHRM.
Mbona kila timu yupo nani? Huyu mwandamizi huyu anavalishwa medali. Huyo.
Hao ni washindi namba 1 mpira wa wavu.
Nataka mkwachua kivalisha hapo, mkwachua hapo. Kinga huyu vipi? Hapo valisha valisha. Valisha.
Hao ni mshindi namba 2 mpira wa netball. Naomba mshindi namba 1 waje.
Wadada wa bodi hao.
Mbili, namba mjiandae, ambao ni logistic, popote mlipo namba mjiandae. Namba mshindi.
Hata hawavai medali. Na hawavai medali, hata namba 2 hawavai. Jamani, tumewakosea.
Okay, asante sana. Wakiwa wanaendelea kutoa zawadi hao washindi namba 2, wamejitahidi kweli kweli, lakini uwezo wao ulishindwa ama haukufika popote mbele ya Shipping. Ninaomba mshindi namba 1, namba msogee. Namba mshindi namba 1 mweze kusogea karibu hapa. Mshindi namba kae nyuma. Asante studio, studio, asante. Studio, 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 studio. Studio, asante. Namba captain uwe wa mwisho. Captain namba uwe wa mwisho. Wachezaji wa Shipping namba wote mtakapochukua medali mkajipange nyuma ya bana.
Kocha tangulia sasa.
Mabingwa watetezi na wametetea taji.
Namba mjipange nyuma ya bana.
Kwa maana nyingine ni kazi mzito wameifanya. Hatari sana.
Niwaambie unawasema.
Medali ndo hamna. Mimi nimekuja kuwapiga niwapige medali zao hapo. Ah.
Kumkabidhi kombe. Naomba nisikie vigelegele vingi kwa mshindi namba 1. Studio. Anakabidhiwa kombe mshindi namba 1.
Oa! Wewe mwenye simu wewe.
Asante, asante. Namba 3 mpira wa football, si wengine ni The Carrot, anapata mbuzi watatu. Mshindi namba 2 ambao ni Logistics. Lakini pia netball mshindi namba 1. Engineering mpira kikapu mshindi namba 1 hawezi kukabidhiwa kombe na mgeni rasmi. Captain wa engineering mpira kikapu, naomba tuchangamke. NIT Princess captain anakabidhiwa kombe mshindi namba 1 mpira wa wanawake NIT Princess. Kamati namba wasogeze mbuzi watatu na wakabidhiwe The Carrot mshindi namba 3. Mbuzi watatu. Naomba mbuzi wanne kamati ya Sun Studio. Kamati namba mbuzi wanne wasogee kwa ajili ya mshindi namba 2. Mbuzi wanne kwa ajili ya mshindi namba 2 ambao ni Logistic. Namba waweze kusogea, waweze kukabidhiwa na mgeni rasmi captain wa Logistic pamoja na kocha ama captain waweze kukabidhiwa mbuzi mmoja. Captain mpira wa miguu wanawake, captain wa timu ya wanawake mshindi namba 2 NIT Queens, namba waweze kusogea, utakabidhiwa mbuzi mmoja. Mbuzi mmoja kwa mshindi, mbuzi mmoja kwa mshindi wa NIT Princess.
Na NK mpira wa miguu wanawake si wengine ni NIT Princess. Namba captain uweze kukabidhiwa mbuzi wawili. Mbuzi wawili kwa ajili ya mshindi namba 1, mshindi namba 3 utakabidhiwa mbuzi mmoja. Namba captain wa Bemit, mshindi namba 3 mpira wa netball. Captain mpira wa netball uweze kukabidhiwa mbuzi mmoja. Wakati huo mshindi namba 2 wa mpira wa netball ambao ni Biarara Batif Engineering utaweza kukabidhiwa mbuzi wawili na mgeni rasmi. Namba captain mpira wa netball ile ni engineering, popote mlipo, wanajiita mabaharia, watapatiwa ng'ombe mmoja amenona kweli kweli, watamnywa supu baada ya CA kusoma na baada ya UE kumalizika, watapatiwa ng'ombe. Sasa hivi ni mabingwa halisi wa mashindano ya Interclass 2024 2024 2025. Naomba nisikie makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Basi baada hapo ninakushukuru sana mgeni rasmi pamoja na ofisi ya dini, lakini bila kusahau ofisi ya serikali ya wanafunzi, ofisi ya rais, ofisi ya waziri mkuu akiambatana na mawaziri. Lakini pia salamu zangu ziende pia kwa media mbalimbali na partnership mbalimbali, lakini pia celebrities ambao tuko nao hapa. Popote ulipo, karibia karibu na mgeni rasmi uweze kukabidhiwa mbuzi watatu. Hao ni mshindi namba 2, namba captain wa engineering mpira.